Mtoto wa watu wanavyopendeza, laini kama makoronya ya alizeti. Kweli Tima aligonga ndipo. Chidi sijakomaa sana mimi nishindwe kupata mtoto mwingine jamani. Nitakuwa mtaratibu kama inavyostahili. Lakini Happy wewe ni wa kwangu tu. Bora niwezezeta kabisa kwako, lakini uwe mke wangu wa ndoa, mama wa watoto wangu, mama wa watoto wa Chidi.
Tima, mimi nafahamu hili swala la Rani limekuudhi na limekutatiza sana, lakini nataka uniamini kwa haya nayokueleza. Mimi nimeamua kubaki na wewe, na it's just because of you, fully and for our princess. Please.
Nikwambie kitu.
Kwani usinisubiri kwanza nikaoge?
Hichi kitu hata hakihitaji kusubiri. Nataka nikwambie sasa hivi.
Really?
Rani, mwenzio najilemba hapa. Jamani, siwezi kupiga picha na nikaposti kwa amani. Ruki, yani kama umejiandaa ndo vizuri kabisa na kuhitaji uje hapa, nina dharura, tafadhali njoo. Siwezi kuja, kuna issue kidogo imenibana hapa. Nataka nifanye. Ruki. Rani, nimekwambia baadaye nitakupigia. Sawa?
Come on, just tell me.
Devi, unajua mimi nilishagundua kitambo kama ni mjamzito. Ila niliogopa, nilihofia kukwambia kwa sababu ya hizo sababu nilizokuelezea.
Unatoka au?
Kwa nini?
Nakuona umependeza, umevaa gauni lako mwenyewe. Umerembeka mashallah.
Nilikuwa nimekuvalia wewe.
Wacha.
Lakini nilipotoka nikakuta hata chakula huku kila. Umekiacha kama nilivyokuwa nimekupakulia.
No, nilipata dharura kidogo. Ikabidi nikimbie sehemu. Yeah.
Basi kama ni dharura utakuwa kuna njaa.
Okay.
Bado chakula ni kingi, nikakupashia.
Ah, no, no, no. Nimekula nilikotoka. Nimeshiba hata hivyo. Niko sawa, niko fresh. Yeah.
Kwa hiyo hutaki kula chakula changu?
Mimi Ruki.
Auntie Sara, mimi sitaki kuyazungumzia hayo tafadhali.
Mwanangu, hakuna jambo zuri kama kwenda na wakati. Linalokusibu leo ulizungumzie leo, usingoje kesho.
Nimekuelewa, ila kwa sasa naomba unielewe pia, sitaweza.
Basi mwanangu, jitahidi hata kula kidogo, utakuja kunifia mwanangu. Unaona, yani wewe na chakula hamna mawasiliano. Nikufanyeje?